Kuna taarifa nimepata hapa kwamba andiko la Mathayo 15 mstari wa 24 halijasomwa vizuri. Msomaji wangu, kwamba umesoma nimetumwa badala umesoma sikutumwa badala nimetumwa, si ndio? Basi naomba jaribu kuyasoma vizuri andiko kwa andiko. No, Mwaipopo, naomba nikukemee, wewe si mwenyekiti sawa, lakini naomba usiongee, ongea na sisi basi. Sawa, tumeelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Nafikiri imeshakaa sawa hiyo. Kwa hiyo wasomaji wetu jitahidini kusoma kama ilivyoandikwa. Mwenyekiti mwenza.
Naendelea kusisitiza kwa wasomaji katika pande zote. Unajua katika pointi, kwa sababu gani watu wanasema hivyo? Kuna neno unaweza ukalitoa herufi moja likaja likabadilisha maana nzima. Kwa mfano, neno linaweza likawa kata. Kata ni neno ambalo kata, lakini kata lina tafsiri nyingi, limeingia pahala gani? Unaweza ukasema kata kwa maana ya kitongoji, kata kwa kata na kisu, kata kwa maana ile ya kuogea. Sasa lazima ujue limetumika wapi. Unaweza ukasema tu katibu kata wa kata ya Mkata amekataa katakata katakata miti katika kata ya Kata. Sasa zote zimetumika kata. Sasa umeiweka pahala gani? Kwa hiyo unaweza ukakosea herufi moja tu kwa tafsiri ikaleta kitu kingine. Kwa hiyo nilikuwa naomba wasomaji kuweni makini katika hilo, msitutafutie kelele ambazo hazina sababu. Mwenyekiti mwenza, nafikiri swali linatoka kwenu ili sisi tuweze kujibu. Karibu.
Asante. Basi nafikiri hoja zilieleweka kulingana na pointi ile. Basi nimkaribishe Mwalimu Ndacha kwa swali. Dakika 3. Na hizo naomba msiche dakika. Dakika ni muhimu, watu wanataka kusikiliza. Ukiuliza swali kama zimebaki unaweza ukajenga hoja zingine. Karibu.
Haya, mimi naomba niulize swali katika mada na ninaomba niweze kujibiwa kama ambavyo nitakavyouliza. Leo mbele yetu tumeweka Mtume Muhammad na Yesu, tunataka kujua ni nani wa kufuatwa. Na sasa ili afuatwe lazima awe ana faida inayohitajika aweze kufuatwa. Kitu cha kwanza, msomaji, ningetaka unisaidie kitabu cha Qur'ani tafsiri ya Mayunga ukurasa wa 187.
Ukurasa 100
87.
Inasema hivi, Ukurasa 187 Inasema
Inasemaje? Inasemaje? Aha. Changamka.
Kifo cha mtume
Kifo cha mtume
kinatatanisha.
Kina utatanishi sasa.
Je, amekufa kifo cha kawaida
Je, amekufa kifo cha kawaida
au ameuliwa
au ameuliwa Kwa sumu.
kwa sumu? Anasema mwana Aisha,
Mwana Aisha ni mke wake Mtume Muhammad, tulimnywesha tulimnywesha dawa mtume wakati wa maradhi yake,
kuwa dawa mtume, wakati wa maradhi yake, na mtume akiwazuia
ndio na dawa hiyo
msininyweshe. Inaendelea kusema waandishi wa Kiislamu wanasema kuwa waliohusika kumnywesha dawa hiyo kwa nguvu ni Aisha na Hafsa wakeze mtume, na kwamba dawa hiyo ni sumu.
ndio ndio alafu twende Kumbe hiyo dawa ilikuwa sumu, mtume akanywa sumu, si ndio?
Ndio.
Kanyweshwa sumu, Sawa Sasa ili nijue kweli ninaweza nikamfuata Mtume Muhammad na mimi nimalize mwendo salama, naomba andiko moja kama hili lipatikane, 28:18 kitabu cha Mathayo, maana tumeona kanyweshwa sumu.
Ndio. Ndio. 28:18.
Twende.
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote Mbinguni na duniani.
Kawaambiaje? wapi? Simama. Kwa hivyo, kwa sababu Yesu kapewa mamlaka yote mbinguni na duniani, ina maana hakuna mtu anaweza kumnywesha Yesu sumu, anaweza kumroga. Tuko pamoja Sasa mimi naomba andiko kuanzia Qur'ani Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, Qur'ani yote kuna mahali Mtume Muhammad alipewa mamlaka ili tumfuate.
Kabisa.
Yesu tumeona yeye mwenyewe anakiri, nimepewa mamlaka yote. Sasa mwenye mamlaka yote ni Yesu. Kuna mahali Muhammad alipewa mamlaka ili tumfuate.
Hiyo ndio swali. Sasa msomaji, dakika zimeisha.
Mwalimu,
Asante. Bila shaka swali limeeleweka kwa upande wa pili, na ningetoa tu nasaha kwa walimu wote, msijibane kama kuku aliyemwagiwa maji. Changamsheni mdahalo, wekeni maneno mazuri, ingawa zile lugha zingine tuziepuke, lakini tusiwe tumesinyaa. Mdahalo umepoa sana. Basi mwenyekiti mwenza.
Asante sana. Swali amesoma tafsiri ya Mayunga ukurasa 187 kwa tafsiri kwamba mtume kanywa sumu alafu Yesu akawa amepewa mamlaka. Bila shaka hapa kitaalamu kulikuwa kuna swali linataka liwekwe hapa, lakini kaja lingine. Wapi mahala? Yaani baada ya kuwa Muhammad kapewa sumu alafu Yesu kapewa mamlaka, likaja swali wapi mahali Muhammad kapewa mamlaka ili tumfate? Lakini uzingatie kwamba Muhammad kwanza alipewa sumu. Baada ya kupewa sumu sasa huku mwisho wapi kapewa mamlaka ili tumfuate? Saidi Juma Kinyogoli.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma baad. Ndugu zangu katika imani ya Kiislamu, kuna swali limewekwa hapa, ndio maana mwenyekiti wangu anashangaa kwa sababu hata aya zilizotolewa na swali lililokuja kutengenezwa ni kama vitu ambavyo vimekuwa vinastaajabisha. Imetolewa aya kwamba Muhammad kapewa sumu, tena aya yenyewe inasema kuna utata, sio aya, sio hadithi, ni maelezo ya shekhe anayetafsiri Qur'ani. Kuna utata, mwandishi anaeleza kuna utata. Aisha akasema hivi, inaonekana sasa. Mimi masuala haya ya mtu anapokaribia kufa na kupewa sumu, kama ungekuwa mkweli ungeanza kuzungumzia ile aliyekwenda kunyweshwa Yesu msalabani kabla hajafa. Hebu 27:48 Mathayo. Unajua wewe sio mwadilifu, ndio maana hapa Shafi akasema hataki kujadiliana na wewe kwa sababu kwa mnafiki sana, sio mwadilifu. Hebu soma hiyo kwa, hebu soma huyo
27.
48 Mathayo.
Mara mmoja wao
Yesu kawekwa msalabani, watu wakaona anachelewa kufa kwa misumari, akafanyaje?
akaenda hima,
Akaenda mbio mbio, akawahi nini?
akatwaa sifongo,
Akachukua sumu hiyo sifongo, akafanyaje?
akaijaza siki,
Akaijaza tena siki ile, yani maana mindimu ile,
akaitia juu ya mwanzi,
akaitia juu ya mwanzi, alafu akafanyaje?
akampa anywe.
Akamnywesha. Yesu kanyweshwa msalabani. Baada hapo kafa. Ni mnashangilia kafa kwa ajili yenu baada ya kunyweshwa msalabani. Sasa swala hili la kunyweshwa ungeanza hapa kwanza. Mbona kanyweshwa tena? Hakuna mjadala, hakuna mtu anazungumzia, hakuna mtu anahoji, wala hajasema mashaka, live kabisa, kanyweshwa, kanywa, kafa. Mmeenda kaburini kule kumsubiri siku ya tatu afufuke. Huyu kashanyweshwa na kafa. Sasa nataka kujua Muhammad, sisi kumfuata Muhammad ndio pepo yenyewe 3:31 Qur'an. Hatuna shida juu ya kumfuata Muhammad.
Sema, ewe Mtume, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu mtukufu
Asema ewe mtume, Mungu anamwambia mtume, sema ewe mtume, ikiwa nyinyi mnampenda Mungu mtukufu, mnampenda kikweli kweli, nifuateni mimi Muhammad
kikweli kweli, nifuateni mimi na kuniamini ndani na nje,
na mniamini mimi Muhammad, tena nje ndani, muamini ni Muhammad.
ndipo Mwenyezi Mungu mtukufu
Tukimfuata mtume hapo Mwenyezi Mungu atatupenda, ndio
atawapenda na atawasamehe madhambi yenu,
madhambi yetu tutasamehewa.
kwani Mwenyezi Mungu mtukufu mwingi wa kusamehe.
Lakini mpaka tumfuate mtume Muhammad. Aya hiyo hapo ya Qur'an. Ndacha ulikuwa hujaiona hii? 15:24 Biblia ya Afrika. Vijibwa, vijibwa. Lazima leo Ndacha utavitaja.
Akajibu akasema, nimetumwa
Akasemaje Yesu? Anasema nimetumwa. Nimetumwa
kwa kondoo wapotevu wa nyumba ya Israeli tu.
ya Israeli Yesu anasema ametumwa kwa wana wa Israeli tu. Ili neno tu lina maana gani?
Na vijibwa vyake. Maliza.
Akaja akamsujudia.
Yule mwanamke akaja akasujudu.
Akasema, Bwana, unisaidie.
Akasemaje? Bwana, Unisaidie.
Akamjibu, Si vizuri.
Akamwambiaje? Akamwambia si jambo zuri
kuchukua chakula cha watoto
kuchukua chakula cha watoto
na kuwatupia vijibwa.
Ina maana huyu mwanamke sio Mwisraeli.
Ndio.
Anataka manufaa ya unabii wa Yesu ambao ni kwa ajili ya Israeli na yeye apewe. Yesu anasema chakula nilichokuwa nacho, unabii niliokuwa nao, karama nilizokuwa nazo, neno la Mungu nililokuwa nalo ni kwa ajili ya watoto ambao ni wana wa Israeli tu, hawahusiki wengine. Wewe unataka, yani ni sawasawa nachukua chakula cha watoto mezani naenda kuwatupia mbwa. Mama akasema hata mbwa wanakula chakula kiangukacho mezani pa bwana zao. Je, Wakristo mnakubali ni vijibwa mnaosubiri vianguke katika meza ya Yesu na Waisraeli? Akiangusha mpate. Je, kama ni tablighi wanatandika kitambaa wanaokota mpaka punje, mmekufa na njaa. Mtajibu hilo. Tayari Muhammad kashasema kwamba ametumwa. Mungu anasema ikiwa mnamfuata mtume mnataka Mungu akupendeni, nifuateni. Waislamu, haya nimetoa sijatoa? Umetoa. Nimetoa sijatoa? Umetoa. Mungu anasema tumfuate nani? Na sisi tunamfuata nani? Muhammad.
Na.
Lakini nyinyi mnamfuata Yesu. Yesu anasema ametumwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli tu. Hapa neno tu, Neno tu 25:51.
25:51. Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Na lau tungetaka,
Na lau tungetaka, namalizia haya, Mungu anasema lau tungetaka
tungepeleka mwonyaji katika kila mji.
Mungu amepeleka Tanzania mtume wao, Kenya mtume wao, Morogoro mtume wao, angepeleka muonyaji kila mtu, lakini
Lakini tumekuleta wewe mtume, wewe mtume, wewe mtume kwa watu
wote. Ukimkata mtume wewe sio binadamu.
Umesikia walimu, ukipungiwa mkono na wale timekeeper unaweka maiki chini tu, wastaarabu basi. Haya.
Haya, moja kwa moja swali kutoka upande wetu. Napenda kumleta Ustadhi Mbogo. Swali kutoka upande wa Waislamu.